Yesu asifiwe, ndugu msikilizaji. Namshukuru Mungu kwa Jumapili nyingine ambayo Bwana ametupa na kutuwezesha kuendelea na somo letu katika kitabu hiki cha Ufunuo. Nilisema ninaendelea na masomo kadhaa ndani ya kitabu cha Ufunuo kwa sababu ndiko kuliko na matumaini mengi yasiyo na tija. Watu wametumaini vitu vingi ambavyo Mungu anatazamia kanisa liyafanye sasa, liyaelewe sasa, yatumike sasa. Watu wanayasubiri, wameyaweka mbele. Kwa hiyo huo ni upotofu ambao upo katika siku zetu, na kwamba kuielewa lugha ya Mungu ni kujua Mungu anasema nini, aliposema hivi anasema nini, na kwamba unabii ni tofauti na ufunuo. Unabii ulitabiri, wale waliotabiri mambo ya ufunuo hayakuwa yao, walitabiri kwa ajili ya watu wengine wajao baadaye, na hao huo wakati ujao baadaye ndio wakati wetu wa kanisa. Kwa hiyo ufunuo unafunua mambo ambayo tunatakiwa kuyajua na kuyatekeleza sasa. Jumapili iliyopita tulikuwa tunazungumza juu ya sura ya 4 ya Ufunuo, na nilisema sura hii ina mambo makubwa mawili kuhusu wazee 24 pamoja na wenye uhai wanne. Wiki iliyopita nimezungumza juu ya wenye uhai na niliahidi kuendelea na sura hiyo ya 4 kuhusu wazee 24. Sasa leo ngoja tuanze na somo hilo kuhusu wazee 24, nikisoma sura ya 4 ya Ufunuo kuanzia mstari wa 2. Na mara nalikuwa katika roho, na tazama kiti cha enzi kimewekwa mbinguni, na mmoja ameketi juu ya kile kiti. Na yeye aliyeketi alionekana mithili ya jiwe la yaspi na akiki, na upinde wa mvua ulikizunguka kile kiti cha enzi, ukionekana mithili ya zumaridi. Na viti 24 vilikizunguka kile kiti cha enzi, na juu ya vile viti naliona wazee 24 wameketi, wamevikwa mavazi meupe, na juu ya vichwa vyao walikuwa na taji za dhahabu. Na katika kile kiti cha enzi kunatoka umeme na sauti na ngurumo, na taa 7 za moto zilikiwaka mbele ya kile kiti cha enzi, ndizo roho 7 za Mungu. Na mbele ya kile kiti cha enzi kulikuwa na mfano wa bahari ya kioo kama bilauri, na katikati ya kile kiti cha enzi na pande zote za kile kiti walikuwako wenye uhai wanne, wamejaa macho mbele na nyuma. Kuhusu wenye uhai tulijifunza Jumapili iliyopita. Nirudi katika wazee 24. Yohana aliona wazee 24 ni akina nani? Wengi wanaifundisha sura hii ya 4 ya Ufunuo kwamba inahusu unyakuo, kwamba sura hii inahusu unyakuo. Kwa hiyo mambo yanayopatikana kuanzia hapa ni mambo yatakayopatikana mbinguni, sio ya duniani. Nataka nikwambie kwamba si sura ya unyakuo, bado ni ufunuo. Yohana hakufunua kitu ambacho hakijasemwa na manabii, ambacho hakipo. Anafunua ili watu wajue mambo haya yapo, ni ya kwetu, ni ya wakati huu. Je, hawa wazee 24 wanapatikanaje? Kwanza nataka nikukumbushe kwamba Mungu anawashirikisha watu wake tabia zake, sifa zake. Mungu ni nyota. Sisi tunaitwa nyota. Tunarithishwa tabia zake na uungu wake. Mungu anaturithisha pia tabia nyingine. Anasema ninyi ni miungu. Kwa nini tuitwe miungu? Kwa sababu yeye ni Mungu. Tunarithishwa tabia zake na hali yake na sifa zake. Sisi ni miungu kwa sababu yeye ni Mungu. Yesu ni mchungaji mkuu. Kwa nini sisi tuitwe wachungaji? Ameturithisha sifa zake, ameturithisha kazi zake. Yeye akiwa mchungaji mkuu, sisi ni wachungaji.
Yesu ni mzee, tunarithishwa sifa zake, sisi ni wazee. Hata ndani ya makanisa tumeweka wazee wa makanisa. Kwa nini wanaitwa wazee wa makanisa? Wao ndio vinara vya kanisa, wao ndio wakuu kuliko wote, au ni wazee wa umri au wa nini? Wamepewa nafasi kama walivyopewa wachungaji kurithi tabia, sifa ya Mungu, wawe wachungaji, na hawa wanaitwa wazee, wanafanya kazi ya Mungu aliye mzee. Yeye ni mfalme, sisi ni wafalme. Yeye ni kuhani, sisi ni makuhani. Kwa hiyo wazee 24, wazee 24 ni tarakimu inayounganisha maagano mawili. Agano la kwanza, Agano la Kale, limejengwa juu ya msingi wa kabila 12 za Israeli. Kanisa la Agano la Kale limejengwa juu ya msingi wa kabila 12 za Israeli. Kanisa la Agano Jipya limejengwa juu ya msingi wa mitume wa Yesu Kristo, mitume 12 wa Yesu Kristo. Kwa hiyo kuna msingi wa kabila 12 za Israeli, pia kuna msingi wa mitume 12 wa Yesu Kristo. Na tunaposoma kitabu cha Efeso, sura ya 2 ule mstari wa 20 unasema, mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Tumejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii. Kanisa watakatifu wa Yesu Kristo wamejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii. Kwa hiyo kabila 12 msingi wa kanisa Agano la Kale. Msingi mwingine ni mitume 12 wa kanisa la Agano Jipya. Unapojumulisha unapata wazee 24. Kwa nini tunaweza kuamini na kuhakikisha kwamba hawa wazee ni kanisa? Ni kanisa la Yesu Kristo. Kwanza tunaona mstari wa 5 unasema, na katika kile kiti cha enzi kunatoka umeme na sauti na ngurumo. Unapoona umeme na sauti na ngurumo, katika somo lililopita kitabu cha Ezekieli tuliona wenye uhai wana mvumo, wana mshindo, sauti zao zina mgurumo, zina mshindo, zina umeme mbele ya kiti cha enzi. Zile ni sifa, zile ni ibada unaotokana na watakatifu wa Mungu. Hapa tunaona kuna umeme, kuna ngurumo kutoka kwa wazee 24 mbele ya kiti cha enzi. Kwa hiyo wazee 24 ni muunganiko, ni tarakimu inayounganisha maagano mawili ya watakatifu wa Mungu katika maagano mawili. Wazee 24 ni wanadamu, ni watakatifu wanaomtukuza Mungu. Leo sisi tuko miongoni mwa wazee 24. Kwa nini? Kwa sababu sifa nyingine tunayoiona pale, wazee 24 anasema wamevikwa mavazi meupe. Mavazi meupe ni sifa ya kanisa. Hakuna kiumbe kingine chochote duniani chenye sifa ya kuvaa mavazi meupe. Mavazi meupe maana yake ni wale waliosafishwa na damu ya Yesu Kristo. Mambo haya tunayaona katika maandiko mbalimbali katika Biblia, kwa sababu kanisa lenyewe, na hata tukisoma sura ya 7 ya Ufunuo, naweza kusoma tena mstari mmoja katika sura ya 7 ya Ufunuo. Tunaona maneno haya yanasema hivi, mstari wa 9: na baada ya hayo nikaona, tazama, mkutano mkubwa sana ambao hapana mtu awezaye kuhesabu, watu wa kila taifa na kabila na jamaa na lugha, wamesimama mbele ya kile kiti cha enzi na mbele ya mwana kondoo, wamevikwa mavazi meupe, wana matawi ya mitende mikononi mwao, wakilia kwa sauti kuu wakisema, wokovu una Mungu wetu. Hapa tunaona pia watakatifu wa kila kabila na taifa na lugha wamevikwa mavazi meupe, yani wamesafishwa na damu ya Yesu Kristo, Wana mitende. Mitende inaashiria sifa za Wakristo. Wanalia kwa sauti kuu, wakati maandiko mengine yanasema wanaunguruma, wanatoa miungurumo, panda na parapanda na sauti kuu na mivumo, wakisema mtakatifu. Hapa wanamsifu Mungu kwa wokovu. Hii ni sifa ya kanisa. Wamevikwa mavazi meupe, wana taji katika vichwa vyao. Sisi tumewekwa alama na Bwana katika vipaji vya nyuso na vichwa vyetu, kwa sababu hiyo ni sifa ya kanisa. Hakuna kiumbe kingine chochote chenye sifa hii. Tumejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii. Kanisa ni wazee. Unawapataje wazee 24? Unawapata kwa kujumlisha 12 msingi 12 ya kabila za Israeli na mitume 12 msingi wa kanisa la Agano Jipya, unapata wazee 24. Kwa hiyo Mungu anamfunulia Yohana kwamba mbele ya kiti cha enzi kuna wazee. Kwa nini wanakizunguka wazee? Kwa nini kuna viti 24 na wazee wamekaa katika viti 24? Kwanza Yesu ameketi juu ya kiti cha enzi, alafu viti 24 vinakizunguka kiti cha enzi, na juu ya viti wamekaa wazee 24. Wana mavazi meupe, wanatoa ngurumo na sauti wakimwabudu Mungu. Nikikurudisha katika Agano la Kale, Mungu alipomwagiza Musa kutengeneza hema, kumjengea hema, alimpa maagizo haya: watajenga hema, wataisimamisha hema, na hema za watu zitaizunguka hema ya Mungu. Kwa hiyo hema ya Mungu ilikuwa katikati, hema za watu zilizunguka pande zote, ambamo mlikaliwa na watu. Watu walikaa katika hema zao zikizunguka hema ya Mungu, hema ikiwa katikati. Ndio maana Biblia, maandiko mengi ukisoma utakubaliana na mimi, Mungu hakai kando, anasema Mungu atakuwa katikati yenu, atatembea katikati yenu. Mungu yupo katikati. Hata kule kwenye vinara, sura ya kwanza, Mungu alipomwonyesha Yohana vile vinara saba, Mungu yuko katikati ya vinara. Hata wenye uhai, Mungu yuko katikati ya wenye uhai. Hata viumbe vinne katika Ezekieli yupo katikati. Hata maserafi katika Isaya, Mungu yuko katikati, kiti cha enzi kiko katikati, wanakizunguka kiti cha enzi. Kwa hiyo hema ilikaa katikati, hema za watu zilizunguka. Huo ndio mwendelezo mpaka Agano Jipya. Mungu anakaa katikati ya watu wake, anatembea katikati ya watu wake. Sasa kiti cha enzi na aketie ni Yesu, na wazee 24 viti vinazunguka, wameketi juu yao. Kuketi katika viti manake Yesu kuwa katika kiti cha enzi, manake Yesu anatawala. Ndio tafsiri ya kukaa kwenye kiti. Na wazee wameketi kwenye viti, maana yake wanatawala pamoja na Yesu. Kukaa kwenye viti maana yake ni kutawala pamoja na Yesu. Kanisa linatawala pamoja na Yesu likiwa limekaa kwenye viti vya enzi, viti pamoja na Yesu Kristo. Tumemzunguka. Kanisa linamzunguka Yesu, linatawala pamoja naye, liko mbele ya kiti chake. Hawa ndio wazee. Nilisema katika wiki iliyopita kwamba watu wanasema sura ya 4 na kuendelea hatuoni jina la kanisa. Kanisa halipo, ndio maana wanaamini kwamba kanisa litakuwa limenyakuliwa. Wanasema sura ya 4 ni ya unyakuo. Nakupa jina jingine, wazee 24 ni jina la kanisa. Wakati sura zilizopita tuliona vinara 7 ni jina la kanisa, roho 7 ni jina la kanisa, macho 7 ni jina la kanisa, wenye uhai 4 ni jina la kanisa, viumbe 4 ni jina la kanisa, maserafi ni jina la kanisa. Kazi yao ni moja, kumsifu Bwana. Wamejaa macho ndani na nje, wanamtukuza Mungu usiku na mchana. Tunaposema usiku na mchana, haina maana kwamba tunakesha toka asubuhi mpaka jioni masaa 24. Mungu ameumba ulimwengu kwa njia ya pekee. Wakati wengine wanalala, wengine jua linachomoza wanaamka. Wakati wengine wanamtukuza Mungu, wengine wamelala, wengine wanaamka, wengine wanalala, wengine ni mchana, wengine ni asubuhi. Kwa hiyo ulimwengu pande nne za dunia, muda wote watu wanamtukuza Mungu usiku na mchana. Hutamtukuza usiku na mchana wewe peke yako, kwa sababu kuna wakati unalala, kuna wakati unasahau, kuna wakati unafanya nini. Unapolala wengine wameamka wanamtukuza Mungu.
Hata leo ni Jumapili, wengine tumefanya ibada leo Jumapili, wengine tulipokuwa tunafanya ibada leo Jumapili, wengine wamelala. Wakati tunakwenda kulala, wengine wameamka wanamtukuza Mungu. Usiku na mchana wazee 24 wanamwabudu Mungu na sauti na ngurumo, wamevaa mavazi meupe. Hiyo ndiyo maana ya wazee 24, ni kanisa. Hakuna viumbe vyenye kuvaa mavazi meupe wenye kusafishwa na damu ya Yesu Kristo. Tukisoma sura ya 19 ya Ufunuo, sura ya 19 ya Ufunuo, nakupe tena andiko, nakupe tena mstari mwingine, mstari wa 8, 19 mstari wa 8 anasema, naye amepewa kuvikwa kitani nzuri ing'alayo safi, kwa maana kitani nzuri hiyo ni matendo ya haki ya watakatifu. Watakatifu matendo yao, maisha yao yanafananishwa na kitani safi, mavazi meupe yaliyo safi, maana ni matendo ya haki ya watakatifu waliokombolewa na damu ya Yesu Kristo. Hawa ndio wazee. Sisi ni wazee, sisi ni wachungaji, sisi ni miungu, sisi ni mabwana, sisi ni wafalume. Tunachukua sifa zote ambazo Mungu ametupa katika kumfuata na kumtumikia. Sisi ni wazee wa Bwana Yesu Kristo. Tukizunguka, watu wanasema watakizunguka kiti cha enzi wakifika mbinguni watakuwa wanazunguka kama kucheza, wanazunguka yeye katikati. Hapana, tunamzunguka sasa. Ukienda makanisani watu wanamwabudu, watu wanaimba, wanainua mikono, watu wanaanguka chini, wanagaragara, watu wanainua, wanalia machozi, wanamsifu Mungu kwa furaha. Ukiwauliza mnamsifu yule mnayemsifu yuko wapi? Mbona haonekani hapa? Mnamsifu, mnalia, mnainua mikono, mnapiga magoti, mnagaragara, mnalala chini. Yuko wapi mnayemsifu? Yuko, mbona hatumuoni? Ni kama vichaa. Katika ulimwengu wa kiroho yeye yupo katikati, sisi tumemzunguka, tunamtukuza, anapokea sifa za watakatifu wake. Ndivyo ilivyo na ndio tafsiri. Hayo mambo sio ya mbinguni, ni mambo ya sasa, ni mambo ya sasa. Ndio maana Yohana anafunuliwa. Kila lililofunuliwa, lililotabiriwa, linapofunuliwa manake litimizwe sasa, lieleweke sasa, lifanye kazi sasa. Hawa ni wazee 24. Katika jambo hilo ni kuunganishe na kitu kingine pia. Tunapata jina lingine la kanisa katika sura ya 7 ya Ufunuo. Sura ya 7, ukisoma sura ya 7 mstari wa kwanza, Ufunuo anasema, baada ya hayo nikaona malaika wanne wamesimama katika pembe nne za nchi, wakizizuia pepo nne za nchi, upepo usivume juu ya nchi, wala juu ya bahari, wala juu ya mti wowote. Nikaona malaika mwingine akipanda kutoka mawio ya jua, mwenye muhuri ya Mungu aliye hai, akawapigia kelele kwa sauti kuu wale malaika wanne waliopewa kuidhuru nchi na bahari. Nisimame hapo kwanza, wanaamuliwa. Nieleze maana yake nini? Yohana anaona malaika wanne wamekaa pepo nne. Nimesema katika somo lililopita namba 4 inawakilisha ulimwengu. Pepo wanne, malaika wanne wamekaa pepo nne. Manake kaskazini, kusini, mashariki, magharibi kuna malaika wanne wamekaa, wanazuia upepo usivume juu ya nchi. Upepo ni nini? Katika lugha ya Kibiblia upepo unahusiana na kazi ya Mungu, unahusiana na mambo ya Mungu. Upepo ni kazi ya Mungu, ni nguvu za Mungu, ni roho wa Mungu, ni upepo. Unaweza ukaona mifano michache wakati Ezekieli, katika Ezekieli wakati tunaona Mungu anampa maono kutabiri juu ya mifupa mikavu. Baada ya ile mifupa kusimama, kilichofuata Mungu alisema utabirie upepo, upepo upite juu ya mifupa mikavu ili ipate uhai. Upepo unasimama badala ya kazi ya Mungu. Upepo upite juu ya mifupa. Upepo wa Mungu ukipita, matendo ya Mungu yanaonekana.
Yesu akizungumza na Nikodemu katika sura ya 3 ya Yohana, katika mazungumzo yale ya kuzaliwa, nizaliweje nikiwa mzee? Yesu anamwambia Nikodemu hivi, mambo ya Mungu au roho wa Mungu ni sawa na upepo. Unaona kazi zake, unaona matendo yake, unaona miti ikitikisika, unaona vitu vikiyumba, lakini wenyewe huoni, ila kazi zake unaziona. Kazi ya Mungu ni kama upepo, hujui umetoka wapi na kwenda wapi, lakini unaziona kazi zake. Kazi ya Mungu inafananishwa na upepo. Siku ya Pentekoste walikuwa mahali pamoja katika Matendo 2 mstari wa kwanza wakiomba. Roho aliposhuka ulisikika kama upepo wa nguvu, upepo wa nguvu ukipita, watu wote wakajazwa Roho Mtakatifu. Nimekupa mifano michache tu hii mitatu, lakini iko mingi katika Biblia. Upepo unawakilisha kazi ya Mungu. Sasa tunaona katika sura ya 7 ya Ufunuo, malaika wamekaa pepo nne, pande nne za dunia, wanazuia upepo usivume. Maanake wanaizuia kazi ya Mungu, wanaharibu. Malaika mwingine anatokea ambaye ni watano, naye anaitwa malaika, lakini ana muhuri wa Mungu. Ana muhuri wa Mungu. Aliye na muhuri wa Mungu ni nani? Ni Yesu Kristo. Anawapigia kelele wale malaika wanne wenye kuzuia upepo, anawakemea, anasema acha, acha kuzuia upepo, acha kuzuia kazi ya Mungu, acha kuharibu, mpaka nitakapomaliza kuwatia watu wangu muhuri. Muhuri nini? Ni wokovu. Yesu alikuja kuwatia watu wake muhuri. Leo injili inahubiriwa, tunawatia watu muhuri. Watu wanapookoka wanatiwa muhuri, wanatiwa muhuri, wanatiwa alama. Kazi ya Yesu inaendelea kuwatia muhuri watu wake. Shetani na malaika zake hawezi kuzuia kazi ya Mungu mpaka Yesu atakapomaliza kutia muhuri watu wake. Zile kabila 12 zinazotajwa pale katika mstari wa 4 na kuendelea ni uwakilishi tu wa kabila 12 za Israeli. Kanisa linaunganishwa kabila 12 za Israeli na mitume 12 linafanya kanisa moja. Pale ile ni uwakilishi tu. Wanatiwa muhuri watu 144,000. Manake wanaokolewa, wanakombolewa katika wanadamu. Yesu anafanya kazi ya kuwatia muhuri. Amezuia malaika wa uharibifu, wa kuzuia injili, wa kuzuia kazi, awatie kwanza watu muhuri. Tunahubiri injili, watu wanatiwa muhuri. Wanapompokea Yesu na kumkiri Yesu, wanatiwa muhuri. Kazi ya Yesu inaendelea, wanatiwa muhuri mpaka kazi itakapokwisha ya kuwatia watu muhuri. Itakuwa imetimia namba hii ya 144,000. Je, 144,000 ni tarakimu halisi? Ni tarakimu ya uwakilishi. Ni ya uwakilishi. Na tafsiri yake ya hawa 144,000, unapomaliza ule mstari wa 8 sura ya 7, ukiingia mstari wa 9 unapata tafsiri ya 144,000. Anasema, baada ya hayo nikaona, natazama mkutano mkubwa sana ambao hapana mtu awezaye kuhesabu, watu wa kila taifa na kabila na jamaa na lugha, wamesimama mbele ya kile kiti cha enzi na mbele ya mwana-kondoo. Unaona, wamevikwa mavazi meupe, wana matawi ya mitende mikononi mwao, wakilia kwa sauti kuu wakisema, wokovu una Mungu wetu aketie katika kiti cha enzi na cha mwana-kondoo. Yaani wamesimama wanamtukuza kutoka kila taifa, kila kabila, kila lugha, kila jamaa. Hakuna wezaye kuhesabu mkutano huu. Mkutano huu tafsiri yake una tafsiri 144,000. Ni watu waliotiwa muhuri, ni watu waliokombolewa, ni watu waliosamehewa dhambi duniani. 144,000 sio tarakimu halisi. Unaipataje? Unaizidisha 12 ya Agano la Kale ya kabila 12, unaizidisha mara 12 ya mitume wa Agano Jipya, unapata 144,000. Utaniambia, unajuaje? Unaanzaje kuzidisha? Unapata wapi? Ukisoma Ufunuo sura ya 21 Jisomee mwenyewe kuanzia mstari wa 9 na kuendelea, mimi nitakuonyesha katikati tu. Mstari wa 12 unaeleza ukuta ambao una majina 12 ya Israeli. Ukiendelea mstari wa 17 au pale au mstari 16, tuone ni mstari wa 14, anasema na ukuta wa mji ulikuwa na misingi 12, katika msingi kuna majina 12 ya mitume. Kwenye ukuta kuna majina 12 ya Israeli, kwenye msingi kuna majina 12 ya mitume. Alafu ukienda mstari wa 16 anasema na ule mji ni wa mraba, na marefu yake sawasawa na mapana yake. Akaupima mji kwa ule mwanzi, ulikuwa kama maili 1,500, marefu yake na mapana yake, na kwenda juu kwake ni sawasawa. Akaupima ukuta wake ukapata dhiraa 144 kwa kipimo cha kibinadamu, maana yake cha malaika. Alipata 144,000 kwa kipimo cha kibinadamu, maana mji wenyewe ni mraba. Wale wanaofanya mahesabu, unapopata square meter, unapopata square meter unafanyaje? Si unazidisha upana na urefu? Unazidisha upande huu 12, upande huu 12. Ukizidisha unapata nini? Unapata 144, 144. Kwa nini tunafanya hivi? Kwa sababu ni mraba. Uko sawa, Agano la Kale na Agano Jipya. Tunapozidisha tunapata 144, 144. Ile elfu ni neno linaloonyesha uwingi. Elfu linaonyesha uwingi, halina maana elfu halisi. Ni somo kubwa sana, naweza nikakufundisha pia hili katika maandiko, elfu inavyotumika katika Biblia. Kwa hiyo tunaporudi katika sura ya 7 tunaona tena kuna 144,000, nao ni kanisa. Watu wanasema kuna 144,000, sijui ni watu gani. Wengine wanasema ni watu ambao hawajawahi kuoa, hawajawahi kutenda dhambi, hawajawahi kukutana na mambo ya dunia. Si wanaishi dunia gani hawa? Sayari gani wanaishi? Ni hawa hawa waliokombolewa, ni hawa hawa waliosafishwa na damu ya Yesu Kristo. Mungu anawaita kwa jina jingine, ni 144,000, uwakilishi wa Agano Jipya na Agano la Kale kwa kuzidisha 12 mara 10. Maana ametuambia ni mraba, unapata square mita za mraba kwa kuzidisha. Katika Wazee 24 tulipata kwa kujumulisha, tukapata 24. Hapa tunapata kupata mraba, kupata square mita za mraba tunazidisha, tunapata 144,000. Kwa hiyo 144,000 ni jina la kanisa. Nikupe uthibitisho zaidi, unaweza usinielewe. Sura ya 14 nikupe sifa za 144,000. Sifa zao. Mstari wa pili unasema, nami nikasikia kutoka mbinguni kama sauti ya maji mengi na kama sauti ya radi. Hizi ni sifa za kanisa, wanamsifu Mungu. Na hiyo sauti niliyoisikia ilikuwa sauti kama ya wapiga vinubi wakivipiga vinubi vyao. Tatu, na kuimba wimbo mpya mbele ya kile kiti cha enzi na mbele ya wale wenye uhai wanne na wale wazee, wala hapana mtu aliyeweza kujifunza wimbo ule. Wimbo wokovu hatujifunzi, kila mtu ana sifa zake binafsi na Mungu wake binafsi. Wokovu ni binafsi, ila wale 144,000. Sasa sifa zao tunawajuaje hawa 144,000? Anasema walionunuliwa katika nchi. Si kanisa limenunuliwa katika nchi. Hawa ndio wasiotiwa unajisi pamoja na wanawake, kwa maana ni bikira. Kanisa ni bikira wa Yesu Kristo. Hawa ndio wamfuatao mwana kondoo kila aendako. Kanisa ni wafuasi wa Yesu Kristo kila aendako. Hawa wamenunuliwa katika wanadamu. Kanisa limenunuliwa. Hawa ni malimbuko kwa Mungu. Kanisa ni malimbuko ya Mungu. Katika vinywa vyao haukuonekana uongo, maana hawana mawaa. Kanisa ni takatifu, kanisa halina mawaa. Kanisa ni safi, kanisa ni bikira, kanisa ni malimbuko ya Mungu. Kanisa ni 144,000, ndio sifa zao.
Wamenunuliwa kutoka kwa wanadamu. Biblia inasema Bwana akatununua kwa damu yake kutoka katika kila kabila, kila lugha, kila taifa. Unaielewa 24,000 maana yake? Unaielewa 144,000 maana yake? Ni kanisa, wewe umo ndani yake. Kama unamkiri Yesu na kumtumikia Yesu kwa uaminifu na kumfuata Yesu na kuwa bikira wa Yesu na kuwa mtumishi wa Yesu, wewe umo miongoni mwa 24. Wewe uko miongoni 144,000, maana ni mraba. No, ni kazi ya Kristo iliyo sawa, Agano la Kale na Agano Jipya. Bwana, kanisa limejengwa juu ya misingi ya watu hawa. Bwana Yesu asifiwe. Naamini unanielewa, hata kama itakuwa ni kitu kipya kwako. Fuatilia maandiko, fuatilia maandiko. Nina vitabu vinavyoeleza habari hizi kwa undani na kualika uvipate, vitakusaidia zaidi. Na kwa maswali tuwasiliane, niko tayari kujibu maswali, niko tayari kukaa pamoja na wewe kwa undani nikusaidie, lakini uachane na uongo, uachane na uovu na upotofu. Wewe ni kanisa la Mungu. Mungu ametufunulia haya, sio unabii, anataka tuyafanye leo, kanisa la Mungu tuelewe. Mungu akubariki sana kwa kunisikiza leo.